Asante. Kwa majina naitwa Fikiri Matoke, ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu. Leo tulikuwa na mafunzo na waandishi wa habari wa magazeti, televisheni na blogs katika ukumbi wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu. Lengo na madhumuni ya mafunzo hayo ilikuwa ni kuwajengea uelewa na ufahamu waandishi wa habari kuweza kuandika taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajia kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Sisi kama taasisi tuliona kwamba mafunzo haya ni muhimu kutolewa kwa waandishi wa habari wote ili kuwa na uelewa wa pamoja wa namna ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu. Na dhamira au lengo kuu la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari katika kuzijua sheria zinazohusika na mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tumewafundisha kuhusiana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 sura ya 329 marejeo ya mwaka 2020 na 2023. Lakini pia tumewapitisha katika sheria ya uchaguzi, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na pia tumepata nafasi na wasaa wa kuwapitisha katika sheria ya gharama za uchaguzi, sheria namba 6 ya mwaka 2010, sheria ambayo inatoa makatazo mbalimbali ambayo yanapaswa yasifanywe na wapiga kura au wagombea kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama taasisi kwamba waandishi wa habari wanaaminika, waandishi wa habari wanafikisha taarifa sehemu mbalimbali. Kwa ni matarajio ya taasisi kwamba mafunzo ambayo wameyapata watatumia kalamu zao, watatumia vyombo vya habari, blogs na TV kufikisha kwa wananchi ili kujenga uelewa wa wananchi na hatimaye wananchi waweze kupata nafasi na fursa ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili taasisi iweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Kwa majina naitwa Mary Joseph, ni mwandishi wa habari kutoka Nyanza FM Radio, na leo nimefurahi sana kuhudhuria semina hii kwa sababu nimekumbushwa vitu ambavyo nilikuwa nimejisahau, hasa katika kuelekea katika uchaguzi mkuu 2025 kwa mwaka huu, ambapo nimejifunza sheria mbalimbali ambazo mimi kama mwandishi lazima nizijue kwanza, nizielewe, nizijue, kisha niweze kuzifanyia kazi katika swala zima la uandishi wa habari.
Sisi kama waandishi wa habari tumejifunza mambo mengi, kwa sababu kwenye kila tukio linapotokea kunakuwa na mambo mengi. Kuna wakati kunakuwa na taarifa za mihemko, kuna wakati kunakuwa na taarifa za tetesi. Kwa sisi kama waandishi wa habari tumejifunza ni namna gani na sisi tuweze kutumia uelewa tulioupata kuhusiana na masuala mazima ya rushwa, kwamba sio kila kitu ambacho nakisikia labda mtu kasema tu kapokea rushwa kafanya nini, hauna uthibitisho, na wewe kama mwandishi wa habari unachukua hicho kitu unakiandika moja kwa moja, inaweza kuzua taharuki na vitu kama hivyo. Kwa kama waandishi wa habari tumejua sheria zinasemaje.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.